Akademia ya Mamlaka ya Kiserikali ya Maendeleo IGAD kwa ushirikiano na serikali ya Japan imeandaa kongamano la kuhamasisha mchango wa wanawake na vijana katika uongozi wa kisasa. Kongamano hili lenye lengo la kuwapa wanawake na hata vijana ujuzi ili kuleta maendeleo na kusitisha vita vinavyoendelea nchini Sudan na kuleta amani limeahidi ushirikiano na makundi wakiwa mjini Mombasa. Wakiongozwa na naibu balozi wa Japan Kentaro Mizuchi, wameonyesha utayari wao kuwaunga mkono ili kuangazia maendeleo ya baadaye katika nchi hiyo.
Responsibility to start this. People of this region, we must recognize that the failures, the challenges we have are challenges of leadership. It's a leadership that has not risen up to the occasion to support the people. As young people yourselves, we must start building that leadership that knows that you must ensure everybody feels included.
We believe and remain believing that Sudan is not to be forsaken, and what a better way to ensure than equip its youth with the needed skills and the capabilities to steer the future of beloved countries deserves. The recent history of Sudan also demonstrated how the Sudanese youth and Sudanese women are beacon of light who remain to be, against all odds, forces to be reckoned with.